What's up? Bwana naitwa Aib Joseph Mwakalelesi, mtangazaji wa kupendwa sana katika kipindi pendwa sana cha Free You Pays. Au vipi bwana, nipo maeneo fulani amazing sana ambayo NTV wameweza kunileta au vipi? Nipo maeneo ya misitu au Makivule Matembele au vipi? Kama unavyoona wadau wana vibe kama lote, afu ngoma yao inaitwa Burudani au vipi? Leo tutapiga nao story mbili tatu kujua wenyewe ni wakina nani wanafanya kazi gani au vipi? Sitaki maneno mengi kwa sababu nipo kwa sehemu yenye vibe au vipi? Kameraman wangu nifuate.
Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Nipe burudani moja moja ongeza. Nipe burudani ngata. Oh na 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 na.
Oh, no, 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 no.
Boom face Friday the line on a boy. Yo, you baby girl you go fresh na sema ni no fresh on a river.
Yeah.
Mama, usije kwenda mbali nami utaniumiza moyo mazima.
Mazima.
I swear, I swear, I like you.
I like it.
My swear, I swear, I swear, I like it.
I swear. I swear. I swear. I like it.
Na kuona kwa mbali uko fresh mama mivo. Usije kwenda mbali nami ni moyo utaumizo.
Yes.
Oh baby, no night I like. Oh la la la, me back to this stack. Oh baby.
Pande pale sio kongo na kimbilio. Ukiwa nami baby utapukana na kilio, right? Kuwa nami, usike kuwa nami. I'm gonna give it you love and never leave your side. Nia yao nikukose. Mama Aisha ati sitaka kupoteza baby. Pene langu shara pete. Halama Abubakar kudale nikuvisha. Pene letu nikiapo sijalifukia macho sina chiki kwenye nabu when on mic. Nitakupa utakacho nuwe tini sema shida yangu ibidi kuti uwe nami baby.
Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Nipe burudani.
Moja moja onge.
Nipe burudani.
Ngata na kucha.
Nipe burudani.
Moja moja ongeza.
Oh, she's a sexy girl. Kwako ni koro yani body girl. Mix a cocktail, unavonyonga nyonga kama bicycle. Ooh, sije ukanidanganya, wajinga jinga kondoka nawe. Maana unanichanganya, you look so sexy and cute.
Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Nipe burudani. Nipe burudani.
Oh baby, mapenzi sio lazima kama uzini kuinama. Oh my lady, naomba jitulize, si unajua nakupenda sana.
Moja moja ongeza. Ngata na kucha. Moja moja ongeza. Nipe nile.
Che, nionyeshe michezo ya pwani, mambo ya kuchota maji kisimani, nibebe kwa mbele kwa usichoke yani. Oh la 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 la. Nionyeshe michezo ya pwani, mambo ya kuchota maji kisimani, nibebe kwa mbele kwa usichoke yani. Oh la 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 la.
Club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Nipe burudani.
Moja moja ongeza.
Nipe burudani.
Nipe burudani.
Moja moja. Nipe burudani.
Hey, so cute baby, na ilo umbo lako yani ali tete, na sina domo zege nishawasha mwenge, mama ni binu liye binu. Hey, nipelekee na miuno fulani unyagoni. Hey, nipelekee mpaka nisi niko ndotoni. Whoa, let's go now.
Yeah. Haya iweke mie kwako nishaturiaga kama nyasi watete sijekata nikaugulia.
Yeah, kuna time na kuwaza kila siku mchumba unavyotingaga kikuku. Hey, na mimi kichwani ndo kiduku, nipe penzi lako nikuonyeshe maradufu.
Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Kwenye club C wote just tunagonga. Kwenye club hii wote watoto wako bomba. Spoon face na tai, katoto akashake network wifi. Kidos nimevesa kichwani kama Masai haikatai, twende tetema. Nakachekesha kwa maneno nakate.
Bring it up, bring it up, bring it up, bring it up. I say you bring it up, bring it up, bring it up. Let's go, everybody, let's go. I say you bring it up, bring it up.
Oh baby, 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 yo. Oh baby, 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 mama.
Legeza.
Lege.
Yeah. Nipe tena baby. I like it.
Ongeza koleza moto, I like it. Ukiwa mbali chupu chupu ma na kole ah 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 ah. Akili yangu tupu na nanoke ah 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 ah. Usijaribu tena baby kuniacha peke yangu kama begi kwenye moyo wangu na kubeba uendako, I like it. Ongeza tena baby koleza, I like it.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah. I love you, I love you, oh baby girl, I love you. Nimeshindwa kabisa, nina wivu. Oh baby girl, I love you. Ona mwenzako nkikutazama machozi haya kuji kukung'atia. Mbona nilikuonaga jana na leo.
Hey, hey, so cute baby, na ilo umbo lako yani alitete, na sina domo zege nishawasha. Mama ni binu lie binu teketeze, nipelekee na miuno fulani unyagoni. Ah, hey, hey, nipelekee mpaka nisi ndotoni. Oh!
Wanajua vibe kama watu tuende. Tujipangeni basi wadau, tujipangeni. Vibe kama lote au vipi wanangu? Tujipangeni kama hivyo au vipi? Imeisha chaji au vipi? Haijaisha au vipi? Basi tuendelee au vipi? Msi mkekaa wengine mradi tuone vizuri au vipi? Unapata watu kameramani? Wako fresh ndio. Wadau sogeni hivi, sogeni hivi, sogeni hivi. Kwanza ningependa kujua kiongozi ni nani wanangu? Kabla ya yote, mshikaji, si ndio? Basi sogea huku mwanangu. Mradi tukupate vizuri. Ya aina noma. Sogea hivi au vipi? Itakuwa tamu zaidi. Samanini kwanza dau kwa kuwatolea mudi yenu au vipi? Naona vibe ilikuwa kama lote, nikashangaa wanangu tena vipi? Joh Makini upo wapi? Oa nafasi kwa Joh Makini kwa sababu nilikuwa kelele zilikuwa nyingi sana tu kwa shindwa kumsikia vizuri mwanangu au vipi? Tena kavu bila biti.
Yeah, e bwana, it's your boy People cha Kege Mdudu Bazi Bachemba Transformer. E bwana Joh Makini, au sio? Yeah, hey, so cute bebe, na ilo umbo lako yani alitete, na sina domo zege nishawasha mwenge, mama ni binu lie binu teketeze, nipelekee na miuno fulani unyagoni. Ah, na kile nipelekee mpaka nisi niko ndotoni. Yeah, e bwana hivyo yani mwanangu.
Yeah, sure. Bwana moja moja atasimama kama hivi itakuwa njia nzuri au vipi? Pia ningependa kujua nangu nyinyi ni group au ni msanii mmoja mmoja anajitegemea, kwa sababu nyimbo yenu nimeona mmeimba watu wengi sana, ingawa mmefika watu wadogo. Ni group au imekuwaje? Kiongozi ungesimama.
Oh, that's good. The wish boy Kid the Flavor AK, mtu mwenye maujuzi yake bwana. Hichi kitu yani kwamba ni wana ambao tunaupenda, tunaishi kama family, au sio bwana? Na pia sio kwamba ni kundi bali ni kila mtu anajitegemea, ila huwaga tunakuwa na umoja. Sometimes tunaweza kushtuana bwana, kuna kitu tunaweza tukajoin kwa sababu si ni family. Ndio kama hivi mwisho wa siku inazaa matunda kama hivi Club C, watu kwa hewa kama hivi wana bengi, iko hivyo.
Yeah. Ya bwana, nyimbo ya burudani, nyimbo yenu ya kwanza au vipi mwanangu? Hiyo nyimbo idea ilikuwa ni ya nani? Ni ya watu wote mmekaa chini mmeorganize mkatoa nyimbo inaitwa Burudani, au ni idea ya mtu ambaye amewapa wanangu tufanye kitu hichi hapa kitakuwa kizuri?
Idea kama ilivyo ada, si tulifika studio tukiwa wengi, another way nani producer akawa ameplay, amegonga gonga touch zake pale, na mwanetu Boomface ndo akawa ametoa idea kwa sababu beat ilikuwa ishagusa nini, akaona sio mbaya, nika bless kwa micharazo kama hii hapa, ikaenda hivyo.
Ya, ningependa niwajue mmoja mmoja au vipi? Nikianza kumjua mmoja mmoja nitaanza na huyu, lakini kujitambulisha itakuwa kwa njia tofauti, ushanielewa? Unatoa kionjo kidogo na unataja jina lako mwanangu, au vipi?
Kwenye club C wote just unagonga, toto wote wako bomba, moja moja ongeza ng'ata na ukucha, aha. Moja moja nipe nilewe. I wish you boy kama kawa. My name is Kid Flavor. Au sio bana? Mtu mkali mwenye ujuzi yake. Nadhani wewe mwenyewe unaona iko hivyo.
Ya mwingine blaza hapo. Unaojitambulishe. Unaanza na laza kidogo na inafuata jina. Kwa sababu ile ni beat mwanangu, hapa tunataka live unajua. Au vipi brother?
Yeah, ah. Hey, so cute bebe, na ilo umbo lako yani alitete, na sina domo zege nishawasha mwenge, mama ni binu lie binu nteketeze, nipelekee na miuno fulani unyagoni. Okay, nipelekee mpaka nisi niko ndotoni. E bwana, hii hapa bwana naitwa Ishu Boy People cha Kenge Mdudu Bazi Bachemba, au anaitaga People the Future hivyo yani.
Sasa mwanangu unakujiita Joh Makini.
Dai bwana, kutokana nini kwamba yeye tayari je ishawaiwa au sio? Kwa hiyo kama yeye na nitabaki mimi kama mimi.
Au vipi?
Yeah.
Lakini unafanya kitu kizuri sana. Blood hapo.
Maana ndio kwa kama solo wenu naongoza pale mbele na mkubali mwamba.
Yeah, Boomface, yeah. Kibos Boomface na tai. Katoto akashik network wifi. Kidos nimevesha kichwani kama Masai haikatai. Twende tetema. Nakachekesha kwa maneno na katekenya. Sina sinema. Kuchekesha kama mpoto na kafokonya. Oya, Boomface hapa. Mtani kwangu anaita Chugare. Chuga moko hiyo wanangu. Yeah. Blessing.
Sani kiute. Wewe.
Yeah, Nila Flavor wa Good Music. Hey.
Yeah, it's your boy Planet Sayari hapa naongea. Sijutii kukupata, una kila sifa ambazo unazitaka. Umenitoa kwenye chaka, bila penzi lako sidhani kama ingekuwa napumua. Umeninyunyuzia penzi, penzi linalotaka na sio lile penzi, penzi lenye taka. Nashukuru kukupata, fundi wa mapenzi kabisa umenikamata. Siwezi kukurubuni, nikushusha samani zeni nikone katuni. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Yeah. Yeah, Sayari hapa.
Okay. Nionyeshe michezo ya pwani, mambo ya kuchota maji kisimani, nibebe kwa mbeleko usichoke yani. Oh la la la, we. Nionyeshe michezo ya pwani, mambo ya kuchota maji kisimani, nibebe kwa mbeleko usichoke yani. Oh la la. Yo, it's your boy Wasuboy Aslani Biba Dawa Adi Dawa. Yo. Thank you.
Yo, naitwa Shaibu Kani Lani, mtoto wa Kani. Fanya kama unaina majini. Tengalela tu wadakemene. Yo, Kani hapa, mtoto wa Kani.
Yo, what up, TZ? It's your boy Derek Piano, Mr. Plain Country Days. Derek Piano. I want you, baby. I want you, baby. I want you, baby. Oh yeah. Ta ta ta. Ebane, shokari kama hivyo hapo. Ebane, tuna bang like nobody's business. Shout out sana kwa wanangu wa Faida. I got finish. Keep it touch. Yeah. It's your boy, it's Chatara Tanga boy in the building. You know what it is, man. Yeah. Weka moko moko mbiki mbiki tatu tatu. Weka moko moko mbiki mbiki tatu tatu. Nimelewa. Ah, yeah, nimelewa. Nimelewa. Ah, yeah, nimelewa. Luxana Viga Matata. Oh yeah. It's your boys, Tanga boy in the building.
Yo, Nomo OG hapa. Pita mbali, pita mbali, pita mbali, nimegundua we ni hatari, we ni hatari, we ni hatari, sije kuniua. Ni hivyo yani. Yeah.
Yeah. E bwana, inakuwaje dau kwanza? Maana tunaanza vizuri. Kameraman ungesogea kidogo, nisogee hivi nione wote. Unajua hapa tunaishi watu wenye maisha tofauti tofauti wanangu, unajua eh. Ningependa kujua changamoto zisiwe nyingi, kila mtu ataje changamoto mbili kwa sababu tupo wengi, au vipi? Changamoto gani ambayo unapitia katika muziki wako? Tungeanza mmoja mmoja kwa sababu mpo wengi, maiki ingeanzia hivi natembea nazunguka hivi, au vipi?
That's good. Unajua changamoto za musician ni nyingi sana na kila mtu anapitia maisha yake na kulingana na the way familia iliyotoka na imani nikiongea wengi wanakuwa wananipata. Hususan mimi kama mimi vitu vingi nakuwa nakumbana nao kwa sababu nakuta sometimes nakuwa na changamoto, labda nataka niingie studio, umeshaelewa? Afu nakuta niko mabovu kama hivyo, afu na ideas kibao kichwani. So nakuta napata sana wakati mgumu kama hivyo. So sometimes tunakuwa na miss, labda mtu anaweza akasimama nyuma tukafanya maajabu kama hivi, sababu vipaji vipo. Lakini na imani ni hivyo, na wasanii wengi na imani wana changamoto kama hizo hapo. Kwa hiyo mimi nadhani siongee mengi sana, sababu nikizungumza changamoto kwa idea nilotoa hapo kidogo mtu atakuwa amenipata ni kitu gani nikizungumza na au unamaanisha iko hivyo.
Changamoto ni kubwa sana. Alafu ukizungumzia kipindi hichi ambacho yani unakuwa underground kama sisi, yani inakuwa kwa sponsor inakuwa ni ngumu sana yani, kwa hiyo mpaka uoneshe kitu kwanza afu ndo akuone ndo sponsor aje. Lakini unaweza ukaonesha, lakini bado ili kifike kule juu kinahitaji tena nafasi nyingine ambayo yani support.
Ili ifike pale juu ndo kuone pia ndo kuchukua, lakini inashindikana. Kwa hiyo tunabakia ndo humu humu mwisho wa siku, lakini Mungu yupo, one day yes.
Nyingi sana tunakutana nazo. Unajua, unakuta mziki unaujua, unaufahamu, ila kufikia malengo inakuwa ni shida kutokana na hali halisi ya maisha. Maisha magumu, unakuta we mwenyewe upate 20,000 uende kwenye mziki wapi na wapi, na unakuta inatuia vigumu katika kufikia malengo yetu. Na sisi sio kuwa hatutaki kufanya mziki, tuna uwezo, ila shida sponsor hamna. Sponsor kutusupport kazi yetu ili iweze kufika sehemu husika. Sisi kama sisi wasanii wachanga, unakuta inatuia vigumu, unakuta hadi tunakata tamaa katika kufanya sanaa yetu ya mziki. Hivyo yani.
Changamoto katika sio wasanii, umeona yani cha kwanza kabisa kabla yote ni pesa. Ambao pesa unaweza labda umefanya kazi studio kubwa, umejitahidi yani umejipinda, umetafuta hela, umefanya kazi studio kubwa ikawa kimbembe kwenye video, kutoa video na kwa vigumu hapo. Na video lazima utoe kwa director mkubwa. Mfano kama kina Nskana, kina Ken, kina nani. Ndio hapo inakuwa vigumu mpaka uwe na hela na yenyewe kutosha ili uweze kufanya video, mpaka upeleke kwenye media, ufanye mambo ya nini, promotion nini. Yaani changamoto mnaona hapo ni pesa tu na mambo ya connection.
Pesa ndo kikubwa ambacho kinafanya wasanii wengi tukuweze kukwama, kuweze kufika ambako tunakokuhitaji. Kwa hiyo sana sana nadhani pesa ndo cha muhimu, na uweze kuweza kupata watu wa kuweza kutusimamia tuweze kuona kufika ambako pale tunapopahitaji. Kwa hiyo nadhani kikubwa labda ni na management na yenyewe inachangia. Laiti kama wasanii wakiweza kupata management, watu waweze kuwasimamia na wakaona kitu ambacho kila msanii ambacho kila kitu ambacho anacho, nadhani hiyo inakuwa ni njia rahisi sana ambayo kuweza kufika msanii ambapo anapopahitaji.
Mi siko nje sana na mada za wenzangu. Kiukweli kabisa changamoto kubwa ni pesa, lakini kingine pia sisi kama wasanii ambao tuko wachanga kuna kitu tunatakiwa pia tuwe nacho tofauti na kutegemea mziki tukiwa tunaanza, kwa sababu hamna mtu ambaye atakuelewa ukiwa ndo kwanza unaanza. Kwa hiyo tutafute kitu kingine ambacho kitatupeleka sisi. Kwa mfano unaweza ukaitwa sehemu kuna show, unahitaji mavazi, umeona bana. Katika mavazi yao huwezi kumwambia baba akununulie, afu sisi familia zetu ni za chini sana. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe kwanza kama wasanii tujiangalie tunafanya nini kabla ya kutolea macho mziki. Tujiandae kwanza, wakati tunafanya mziki mdogo mdogo tunafanya mambo mengine kujitafutia chochote. Kikubwa ni kwamba kwenye mziki ni pesa, hiyo ni kweli kabisa. Yeah.
Changamoto kubwa ni swala tu la mkwanja. Unaweza labda umejichanga changa, labda ukaenda studio au umefika studio, producer akamwambia bana, akakupangia labda siku za kwenda. Umeenda mara ya kwanza, umeona mkwanja, nauli yenyewe tu inakuwa ina cost. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo. Alafu changamoto nyingine ni kwa mfano kama underground anakuwa ni bado hajajulikana, na hata kipato chake chenyewe kinakuwa kinazingua. Kwa hiyo labda mpaka ungeunge hapo inakuwa kuna vitu vyake vingine vingi tu vinakuwa vinafanyaje, vinamcost, yani vinakuwa vinamrudisha nyuma kwenye mambo yake ya muziki. Hivyo.
Yaani kwa kifupi sina lingine, issue ni pesa ndo kila kitu inasababisha mpaka muda mwingine mtu unakuwa unatamani kuimba, lakini sasa kutokana na kipato kuna bidii sasa mnao unachukua muda mrefu sana. Umeona mpaka ufikie ile hatua. Kwa hiyo kikubwa ni pesa.
Labda moja, unajua sisi wasanii tunaanza, yani sisi ni wasanii ambao tumeanza lakini hatujajulikana, na vile vile ni kwamba sisi tuna uwezo ambao hata wewe mwenyewe ukitazama unaona kabisa hawa jamaa wana kitu ndani yake, lakini sisi pia kila mtu hapa ana majukumu yake. Kuna huyu anaishi kwake, huyu kwao, huyu kapanga, unaona eh? Iko hivyo, tunatofautiana. Na sisi mpaka tufanye hii ngoma ambayo tumefanya, hii ngoma tulofanya, tumejichanga changa kusema kweli wa Mungu. Umeona? Tumechanga changa huko atoa shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi ngapi, tumeingia tukafanya hiyo video. Umeona? Sisi hatuna mdhamini ambaye anaweza kutusimamia. Hatuna mtu, hatuna management sisi. Umeona? Na sisi sio kwamba kila mtu ana kazi hapa, hamna. Unakuta baadhi ndio mtu ana kazi, huyu ana kazi, huyu ana kazi. Umeona? Iko hivyo. So sisi tulikuwa tunaomba kama kuna mtu huenda ana uwezo wa kutusaidia sisi, ajitokeze atunyanyue, na sisi tunamwahidi tutafanya vitu vikubwa tu, kwa sababu mziki sisi ndo kila kitu. Unaona? Yaani sisi, yani mimi sikufichi, kama mimi nimeanza mziki tumboni kwa mama. Umeelewa? Serious, msicheke. Mimi nimetoka kitambo nafanya mziki kitambo tumboni kwa mama huko. Umeona? Yaani iko hivyo. Cha muhimu mimi nilikuwa naomba tu Kama kuna mtu ambaye ameona hiki kimemvutia, naamini hatuwezi kumwangusha, ajitokeze tu atusaidie, kwa sababu yeye siku moja ataona fadhila zetu ziko wapi. Kwa sababu si hapa hakuna muuni, si wote watu ambao tuna heshima zetu, tunauheshimu mziki pia, na tunajua siku moja mziki utatuletea manufaa, kwa sababu kama tumeweza kuchanga viela vyetu tukaenda tukafanya video, tukaenda studio kurekodi nyimbo ile, umeona? Kusema kweli wa Mungu jamani, I say tumechoka na sisi sasa kuwa chini chini huko. Ajitokeze mtu, si tumuonyeshe mambo. Iko hivyo bwana, inauma sana.
Yo, what up TZ? My name is Derek Piano, Mr. Plane. Ebane, ningependa nianze na kitu kimoja. Cha kwanza kabisa ni kwamba wasanii inabidi tujitambue sisi ni nani au mimi ni nani by myself. Ukijitambua ina maana kwamba kuna sehemu kubwa sana ambayo unaweza ukaichukua katika usanii wako, hata katika hatimiliki yako, sawa? Kwa sababu umejitambua. Pia inaweza kukupa nafasi kubwa sana katika sehemu nzima ya mzunguko wa mafanikio yako. Nafikiri mtakuwa mmenipata vizuri. Kwa sababu gani? Kuna managers ambao wanataka kumanage wasanii lakini hawana ile IQ au hawana mwongozo fulani. Unaweza kuwa na pesa hata bilioni 3 lakini ukashindwa kuicontrol vizuri ikafanya kazi. So kikubwa ni kwamba nje ya sisi kujitambua, ila managers, msanii kabla hujapata manager inabidi uangalie manager gani ambaye huyo manager wako, je, anaweza akatatua matatizo yako, akawa na wigo mpana wa kimawazo, ambaye ana think big about life na juu ya maisha yako ya mziki, sawa? Tukiacha hivyo, hiyo ni kitu ambacho ni make a recycle bin, lakini tunakuja katika ile reality life. Msanii ana maisha magumu sana kiukweli, tusiongee uongo, sawa? Tuna force, tunakopa hadi nauli kuingia studio, sawa? Vitu kama hizo, sio? Ila kikubwa ni kwamba msanii lazima una msimamo. Usikubali kupelekesha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alikubariki talanta yako, basi usikubali kuipoteza kizembezembe. Ila kingine, tupendane wasanii. Shows nini nini, hata event unaona zaidi wape watatu, kwa sababu katika watatu mmoja akifanikiwa ina maana kwamba umemsaidia huyo mmoja ame move on, na aki move on haijalishi atakumbuka au hakumbuki, lakini usiwaze kuhusu kitu kingine. Cha mwisho ni hiki, sawa? Tufanye kweli, tusikopi. Wasanii wengi tunakuwa tunaleta usanii hadi kwenye maisha yetu ambayo tunaishi. Unaweza kuwa na jina kubwa alafu hauna mafanikio. Je, unataka ufanye mziki uonekane kwenye TV, sawa? The end of the time hauna chochote. Je, ina make sense? Hai make sense, haingii akilini. So kikubwa ni kwamba you have to recognize yourself, we ni nani, umetoka wapi, unataka uende wapi. So simple like that. My name is Derek Piano. I got finished like that. Sharo sana. Asante.
Bwana, changamoto zenu wadau nimezisikia au vipi? Lakini changamoto nyingi sana ambazo nimesikia kwa mtu mmoja mmoja, kikubwa kama ni pesa, si ndio? Kwa sababu mtu naamini ukiwa na pesa unaweza ukafanya mziki mzuri, unaweza ukafanya mziki mkubwa, ukafika sehemu ambayo unataka ukiwa na pesa. Lakini changamoto ya Brad nadhani watu wengi labda hamjamuelewa. Muhimu ni nyinyi wenyewe kwanza kupendana, ushanielewa? Huyu kapata mishe, ushanielewa? Kapata mishe mwanangu, kapata sema kapiga show. Ile show inahitaji zaidi ya wasanii watano au sita. Inabidi wasitue nyie. Ushanielewa? Asiaminie kwamba wanangu akija hapo wataonekana kuliko mimi. Tayari mziki unashuka. Ushanielewa? Kwa maana cha kwanza mimi sitaki nizungumzie manager ambao mnawataka nyie waje kwa manage. Cha kwanza jifikirieni nyie kama nyie. Ushanielewa? Huyu labda anaendesha bajaji, huyu mwanangu mjenzi, huyu mwanangu nini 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 nini, mnapata hela, mnaikusanya, mnafanya kitu. Mimi niwaambie kitu kimoja cha kweli wanangu. Mimi nilikuwa sina hata muda wa kuja kufanya interview na nyie. Shahidi cameraman wangu hapo, ushanielewa? Nilikuwa nimechukua simu naangalia YouTube hizi video, ushanielewa? Naongea ukweli kabisa. Sio kwamba labda kamera imekaa pale ukajua bana nazungumza, ni ukweli. Nimeshika simu yangu nikaona nyimbo Damso kaipost ya burudani, ushanielewa? Nikaiclick. Nikaangalia. Mziki wenyewe umenivutia mimi kuja kuwafuata nyie. Ushanielewa? Lakini hamna mtu ambaye alinipigia simu, mwanangu mimi najua kuimba, njoo nifanye interview. Ni mziki umenifanyaje? Umenivuta mimi nimewafuata nyie. Ushanielewa? Kwa mnafanya kitu kizuri. Kwanza jiamini kama nyie kwamba sisi bwana tunafanya mziki mzuri. Nyie sio kundi, si ndio? Kila mtu kwa hivi yake. Mmefanya ngoma moja, kwa nini mmefanya moja? Kama mliweza kufanya moja, kwa nini msifanye nyingine? Hii moja labda nimeona mimi nimekuja hapa, kuna mwingine atawaona, kuna mwingine ataona, mtafanya nyingine, mwingine itamvutia, labda ile ya kwanza haijamvutia, mnazidi kukua. Lakini tu wenyewe kwanza mkitengana hapa tatizo kubwa sana.
Kiongozi ndio huyo hapa mshikaji, si ndio? Kwa nini nyie kama nyie kwanza msio mkajani mkatengeza kama kagrupu kenu mkawa kitu kimoja? Kwa nini sio hivyo? Shida ni
Sio kwamba kuna shida au kuna tatizo.
simama kabisa, mmoja anakuona. Yoyote atakayoniuliza sana simama kwa sababu cameraman anazunguka.
Okay, labda sio kwamba kuna tatizo labda tunashindwa kujoin kutufanye group. Inawezekana, lakini sasa unakuta sometime namo unakuta majukumu kama hivi, huyu mwingine labda ameingia hivi kwenye mishe zake, mwingine ili mradi tu afanye maisha yaende. Sasa unakuta ile hali inapelekea labda yani ule busy na nini, afu kuto kukaa chini na create na ku create kitu na tuunde kundi, umeshaelewa? Kwa hiyo sana sana inakuwa labda kama mmoja wetu mmoja wapo hususan mimi labda kuna deal fulani labda mwanangu mimi nimepata deal, ngoja nataka nifanye ngoma, umeshaelewa? Na hii ngoma lazima niwashtue wanangu ili tuweze kujoin tufanye kitu kikubwa. Ndio kama hivyo nakuta wewe mwanangu uko wapi, na washtua wote, umeshaelewa? Tuweze kufika sehemu tufanye kitu kikubwa kama hivi. Ndio unakuta sio kwamba labda tunashindwa kufanya kundi, uwezo upo mkubwa, lakini sasa unakuta ule wakati kukaa chini create kitu kama hicho, huo muda hatujakaa kufikiria, lakini hicho kitu kipo kwa sababu si ni family, muda wote unaweza katokea.
Simama hapo sondoe kwanza. Kama mnafikiria, mimi naombea kwa Mungu kwa mafanikisho wadau, ushanielewa? Hata katikati ya wiki kama tuchukulie wiki nzima, si ndio? Kuna mambo mengi, watu wana harakati tofauti tofauti, ndio. Lakini naamini Jumapili kila mtu anakuwa amepumzika, ushanielewa? Kwa hiyo ni siku ambayo mnaweza mkasema wadau, tutafute hela wanangu, wiki nzima tutafute hela. Tukipata hela hii tuende kwa producer fulani, tukafanye kitu fulani, naamini mnafanya kitu. Hata mkikutana mara moja kwa siku sio mbaya, mnafanya kitu kikubwa, si ndio? Na wengine wapo wapi? Maana namuona tu wachache, sijui wengine wapo wapi.
Yaani ndio ninachokizungumzia kwamba sisi kama sisi huaga hatuna Jumapili weekend, kwa sababu sisi ni wanaharakati. Mwanaharakati anatakiwa kuwa na weekend. Muda weekend ni siku ya mafanikio. Hiyo ndio nakuwa na weekend. Umeshaelewa? Lakini sasa hivi bado tuko chini, hakuna wanatujua, umeshaelewa? Kwa kulala huo muda hatupati. Sio kwamba huwezi, unaweza kulala lakini usingizi utapata wapi? Muda mwingi unakuwa unafikiria lini, umeshaelewa? Na mimi nitakuwa lini nitafanya kitu kama fulani alivyofikia malengo fulani, na mimi nikamisha ndoto zangu labda zaidi ya pale. Sasa unakuta muda wa kukaa chini, yani unaweza ukapata, lakini kukaa yani kukaa ni ukarelax huwezi. Muda mwingi unakuwa unatamani nifanye ngoma kubwa, beat unahangaika upate beat, uingie studio ongea na producer umshawishi, kwa sababu unakuta muda mwingine unataka kufanya kitu afu una hela. So muda mwingi unakuta yani nitafanyaje unaweza kufanya kitu, au labda muda wa kukaa sasa kama ukufikiria sasa, yani unakuwa ni mgumu kwa sababu weekend hatuna. Weekend zetu ndo kama hivyo, jukwaa show love kwa wana nini.
Unajua mtandao wa YouTube watu wanaudharau sana, unajua? Alafu mtandao wa YouTube ni mtandao mimi naamini ambao unaweza kukufanya wewe ukafika kutoka nafasi ndogo ukafika ya juu, ushanielewa? Sijajua nyie kama nyie, yani mna YouTube yenu moja ambayo mkifanya nyimbo kwa watu wote mnaposti sehemu moja au mnaposti sehemu tofauti tofauti, kwa sababu nyimbo nimeona kwa Damso. Sijajua Damso nyie labda mna share gani naye mpaka nimeona kwenye akaunti yake. Ushanielewa? Nyie kama nyie ambao mmefanya nyimbo watu 20, sijui mna akaunti yenu moja ambayo mmeamua bwana, hii akaunti yetu tunaposti kazi yetu tulikuwa tunafanya wote. Ushanielewa? Mna kitu kama hicho?
Hicho unakuta sometimes nani ngoma kama si kuiposti kwa YouTube ya Damso. Damso ni mtu ambaye anatumiliki sometimes vijana wangu, umeshaelewa? Mimi naomba tufanye kitu fulani kama hivyo. Unakuta kama ile si tulibless bro, naomba ikae kwenye account yako, ndo kama hivyo, ili kusudi mambo yaendelee kusonga mdogo mdogo.
Unajua nimeuliza kwa sababu ya faida kitu kimoja wanangu. Ile ni YouTube unajua eh? Akija kulipwa sidhani kama atakumbuka nyie, kwa sababu akaunti yake inazidi kupost inazidi kukua. Kwa hiyo kuuliza hivi sio kama anataka mgombane na Damso, no, nyie wenyewe muone misingi yenu kama nyie. Ushanielewa? Bwana, nyimbo tumefanya crew labda, si ndio? Tunakuwa na akaunti yetu ya crew hii hapa, hata kija kutokea malipo, kila mtu anapata chochote kitu, hata akipata buku mtu anashukuru kutokana na kazi ambayo anafanya. Ushanielewa? Naona tumepoa sana. Piga beat freestyle, sio nyimbo ya burudani ambayo nyie mnaijua. Tukirudi hapa
Actually naomba nimalize kama hivi. Unajua bro, tumeongea mambo mengi sana, ila anagusia katika swala zima la mashabiki, wadhamini, tunasema sponsors, sawa? Ina maana kwamba wale wadhamini na mashabiki inabidi waelewe kitu gani ambacho tunakifanya. Unajua usije ukaona nyimbo imetoka, kitu kinachonimanga ni sana kitu hiki. Nimetoa nyimbo leo au kama crew tumetoa nyimbo, the end of the time mtu anakuja ana disappoint kwamba mbona kama video low quality nini nini, hajui umetumia muda gani kuitengeneza nyimbo studio, hajui umetumia gharama gani kutengeneza ile nyimbo studio, sawa, mpaka kwa stage ya kufanya video, sawa, umefanya videos, okay fine, umerelease katika zile social medias nini, sawa, japokuwa kuna baadhi ambao watu against, sawa, kuna wale enemies, so tuachane na yote, ila kikubwa ni kwamba mashabiki, sponsors, embu Kama una nia na sisi, sawa, stay true, be real, do not fake. Sawa, tusaidie kwa moyo mmoja mkunjufu, usiangalie maslahi yako tu, angalia, je, sisi tunaishi vipi wasanii? Tunapata tabu, tunaungaunga ise kiukweli, tunahangaika sana. Naongea kwa uchungu kwa sababu tumeanza mbali sana, tushapiga karaoke nini nini, same kibao live acoustic music electric nini, tushafanya sana, lakini the end of the time become nothing. Je, hata kama ingekuwa ni wewe baba mwenye watoto wangapi, sawa, unakubali mwanao kuona anahangaika kama sisi wasanii? Hapana. Basi kama wasanii wangekuwa ni wauni, basi Harmonize asingeenda hata juzi kati kufanya show kwa Magufuli pale, asingewainua mawaziri makina nani, sawa. Basi kama usanii ungekuwa ni uni, Diamond Platnumz asingefika stage hii hapa kama ungekuwa ni uni. Ila uni ni ujinga. Ila msanii, sawa, kuna vitu viwili, tupia pembeni kabisa uni, usimzungumzie msanii ni muuni, hapana. Hizi nywele nini nini, msitudis au msitucomment kwamba ni watu ambao tumepoteza maisha, hapana. Ila it's all about life, sawa. Yeah, stay true, be real, do not fake. Muuni ni muuni tu, msanii ni msanii tu. Tunajiheshimu, tunapenda kipaji chetu, hata kupoteza. Mimi sitaki niongee sana kwa sababu naongea kwa uchungu. Kama ni mdhamini unataka utudhamini, basi dhamini kwa upendo na umoja, kama mdogo wako, kama mwanao, sawa, kama ndugu yako, ili tuinue taifa letu lifike mbele. Kwa nini Nigeria wananyanyuka, Sweden wananyanyuka, wapi sehemu kibao wananyanyuka? Kwa nini sisi Tanzania tunakuwa kila siku under control? Why? Msanii unakuwa na jina alafu una pesa, unahangaika hangaika, unauzauza sura alafu una maisha, unapanda daladala watu wanakushangaa. Inakuja kweli? Wasanii kibao, siwezi kuwataja kwa majina, lakini ni wasanii kibao ambao nikikutana nao naumia sana moyo. Sawa? Ni wafanya game vizuri sana, ila managers wanatu disappoint, wanatu discourage, wanatu destroy sisi wasanii. Mameneja wanatuangusha sana.
Mpigeni makofi mwamba, maana ameongea kwa uchungu sana, unajua. Hii ni ujumbe special kwa mameneja na mashabiki. Unajua kuna watu mnawachukua watoto wa watu, mnasema kwamba nataka ni msponsor, end of the day unatumia yule kama chombo cha kupata wewe hela. Unajua watu wanaumia, watu wanaaso mwanangu. Kwa unapoamua kummanage mtu basi fanya kweli. Muoneshe mziki aone una faida. Au vipi mwanangu? Usio unafanya wizi bwana. Au vipi? Basi ningependa mwanangu gonga beat.
Leo kabisa freestyle zinakwenda nishakimbia vibisa snaga lang lang kwenye freestyle yana bang bang kwenye freestyle yang ni tang tang yo verse nasema yo verse inakuja flow ma machezi wako fresh ndo wananisoma verse baada verse kagoma kanoma kajioma yo nani Neriki man yo yo
Oh na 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 na, beats kali kama hii mimi sikatai. Was that Rastafari kwenye beat yani moto ni hatari, no no. Kila kona kila kona kila kona tuna make money everybody.
kila kona everybody everybody
Say yeah, yeah. Put your hands up. Everybody say yeah.
yeah
Hands up, what's up?
una
Mtoto akilegeza mbona namchinja, hey. Napiga gaga mbinja, watoto mama na makunja kunja. Ogopa, ogopa, vidole juu kama DJ Kauka. Naogopa, unaondoka, usinigusa mimi nitakushika. Yeah.
ona
Say yeah. Everybody say yeah, yeah. Kwenye biti ni hatari, yani kama mene na tuwapepea. Yeah. Do that thing, do that thing, wasema.
Niteka kweli kweli huyu shori, nimetulia kwake na sina ngori.
What
Oh mama I'm sorry, hapana toa tupe.
What?
macho kodo kuba babake hiyo
I say, kodo, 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 kodo,
Kodo. Yeah.
macho
kodo, kodo, kodo.
Kodo.
macho
Ngena pale la mjoni la safari sijakeka sala sala mbie kuisaka salari yani kukuru kakara kuimakinari puka pu zedi bagara abidi tasoma so situmia akili na ili nipate kula lazima makirikiri.
Kodo. Macho kodo. Kodo. Macho kodo. Kodo. Macho yana pazia. Hebu shtuka tuposhuka, salamu ya Bwana kupa cha msingi funguka, akili kunjuke, mambo yawe super, acha kujuta kabla muda hujajenga kuta na sura ikishuka, basi safari ya uzembe imekucha. Jongezo lipo, maana muda uchezi fair na life so simple, tafuta njia kutokea, ubebe zege kukeshe kulia, usingizi popo na pesa kupiga teke, ukeshe kulala.
Mtu naamini ana ngoma yake ambayo amefanya, si ndio? Yeah, tukiachana hii ya burudani ambayo mmefanya watu wote, mimi naamini kila mtu ana ngoma yake ambayo amefanya, si ndio? Leo muda hautoshi, lakini naamini NTV na kwa niaba yangu mimi wanavyonipenda Free You Pays kipindi cha upendo au vipi? Kila mtu nitamfuata kwa muda wake na tutasikiza ngoma yake, atakuwa amejiachia kwenye kipindi, anaongea jinsi anafanyaje, anavyojisikia au vipi? Tunaweza tukawaita studio ni kwetu mkaja tukafanya interview au vipi? Ningependa nianze na moja moja, unataja majina yako kamili, mitandao ya kijamii unatumia mtandao gani, hivyo yani.
Oh, Wish Boy Kida kwenye social network au sio bana? Ukiingia Insta unaweza kancheki kwa Kida Flavor. Afu another way pia utakutana na vitu vingi sana pale, na pia unaweza kukutana na linki pale juu. So ukaenda kwenye bio yangu, ukaingia kwenye YouTube channel yangu, then ukaangalia ngoma kali, ngoma inakwenda kwa jua sawa, nenda. Ana vingine na vingine vingi pia vinakuja. So iko hivyo. Yaani kila sehemu, yani ukiingia Facebook Kida Flavor, Twitter Kida Flavor, yani kila sehemu, yani Kida Flavor, yani usisahau, yani nakusisitiza Kida Flavor, elewe kwa hivyo.
Yo, kwa social media FB natumia Ali Dawa, Instagram Ali Dawa, sina YouTube channel. So search Ali Dawa utakuta majambo yangu. Yeah.
Yep. Derek Stanley Sirikwa. Ebane, Facebook unaweza kunipata kwa sababu Facebook inatumika na watu mbalimbali mpaka wafanyikazi wa ndani. Sawa. Napenda kutumia kitu ambacho kiko social, sawa? That is social networking. So ina maana ukiniface katika Facebook utanipata kwa Derek Sirikwa. Utaona na Masai ambaye sina habari afu mnyama mzee wa kuvimba. Asanteni sana. Au sio? Shokali. Derek Sirikwa. Check.
Bwana, ni sehemu yangu sasa.
Sema.
Mimi bwana, mimi wewe ukinitafuta tu. Ukipekenyua pale, ukadumbukia pale ndani pale unapahitaje? Ni Facebook.
Kwenye tundu.
Wewe kwenye tundu la Facebook. Pale utakutana na mimi, wananiita Tanga Boy in the building, Ibrakan Chotara, you know. Kule Instagram. Pia kule mimi natumia tena hilo hilo kwamba najiita Tanga Boy Ibrakani Chotara. Ukija huku sijui wanaita nini? Wanaitwaje huko?
Bana Facebook bana.
Baada Facebook.
Facebook.
Bwana, ndo kama hivyo yani majina yote natumia pale Tanga Boy. Wewe ukiandika Tanga Boy tutaona mambo yangu. Mimi ni mtu mbaya sana ila ndio hivyo sijakamatwa na mapolisi bado.
Mtu mbaya kwa nini unafanya nini hapa mpaka sasa hivi?
Mtani wangu.
Wa Boomface hapa.
Boomface.
Social network natumia Facebook. Ukiandika Gangster Boom Gangster, jina langu nickname hilo. Ukiandika Gangster Boom Gangster. Instagram natumia Boomface. Ukiingia ukiandika Boomface Instagram utanipata.
Mjomba na hasira huyu.
Da bwana, wananitaga Isho Boy People, lakini Facebook wananiita Chakenge University. Ukiingia hapo unanikuta pale, bonyeza tu vidole vyako pale, ingia unanikuta. Alafu Instagram wananikuta kwa Chakenge Comedian, sababu nafanya pia sanaa ya comedian. Hivyo.
Yeah, it's your boy Nila. Kwa Facebook natumia Nila Flavor. Kwa Instagram Nila Flavor. I L A, alafu namalizia Flavor. Ndio natumia. Napata vitu vyangu kibao, mambo ya kudance, mambo ya mazoezi nini, kuimba kama hivi, kila kitu.
Mwingine ambaye hajataja mitandao hapo bali. Hawa wana. Na sisi ukitaka kupata habari zetu kwa uharaka sana, basi ingia YouTube, andika NTV Media, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza sana kupata habari zetu, na Instagram to follow kwa kuandika NTV_online, na Mnyakyusa mwenyewe hapa halisi nifuate kwa kuandika Ayubu Joseph Mwakalelesia, ni mtandao wangu wa Instagram. Wadau, msiondoke bila kupiga picha ya kupost katika akaunti za Instagram au vipi?